Ni kama naendelea tena na guest presenter wetu Paul Clement ambaye leo ana big event pale Sinza, lakini sasa ni muda wa mzee wa neema tuweze kuzungumza yale ambayo Mungu ameruhusu sisi tupate neema ya kuyasikia asubuhi ya leo. Kumbuka Uncle Jimmy James Tem hayuko pamoja na sisi asubuhi ya leo. Karibu sana mzee wa neema.
Umenishtua.
Kwamba
Jimmy hayupo pamoja na sisi. Nimeshtuka. Kumbe ni asubuhi ya leo tu.
Jimmy hayupo pamoja na sisi kwenye kipindi.
Sema mambo gani haya hapo mimi sijui haya mambo siyajui yanakuwaje.
Kwamba Jimmy hatunaye. Tupo mambo tu ya hapa na pale ndo yampelekea leo tuko naye kwenye kipindi tu, lakini asubuhi tu, yani saa 4:12 tuko naye.
Okay. Kwenye kipindi hiki cha asubuhi ya leo. Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante.
Habari ya tangu tulipoachana.
Ni njema sana. Tunamshukuru Mungu ametuwezesha mpaka leo tena tumerejea tena katika Saa ya Neema ya Clouds TV katika Chomoza.
Mama ya dokta yuko fresh.
Daktari yuko vizuri. Ukiniona mimi nimekuja na nimependeza, ujue yuko vizuri.
Kuna mtu yuko kazini.
Kuna mtu yuko kazi, lakini ukiniona siku nimekuja afu havieleweki.
Yaani siku moja kama Paul Clement nywele zake.
Nywele zake zimekuwaje basi?
Hii ndio inatofautisha mabachela na nani? Watu hapo tunaangaliwa nyumbani.
Hao wanaondokaga na ile ambayo iko mlangoni.
Iko njiani, iko juu pale. Unasikia hii hawa inuki sana hii unajua. Sasa jana tu.
I see.
Ni kuona sisi tunaambia ni kuona umetoka kwenye mlango hapo. Ni kuona umetoka sana hilo shati lako. Unaona ndani kama vile mtali.
Lakini huyo hana auditor.
Hamna auditor.
Anatoka tu.
Anatoka taratibu kurupuka.
Cheki tu kiatu gani kipo nje kwa chochote.
Mtu unaamshwa na alarm, unafaa mchezo maisha gani sasa? Tunaamshwa na alarm, wewe ambulance. Karibu mzee wa neema.
Asante sana. Nimefurahi leo tumekuwa na sura mpya katika saa hii. Na mpako mafuta wa Bwana Paul. Nafikiri leo maneno yatakayotoka yatakuwa
Kweli naye asikie haya mambo.
yana mafuta ya kutosha. Na hasa niliposikia tunazungumzia habari za amani. Nimesema kutakuwa na nani ya amani, nimesikia kitu kama hicho.
Event leo inaitwa Amani Worship Experience, ambayo inafanya kila baada ya miezi mitatu, lakini kwa mwaka 2018 sasa hii ndo Amani Worship Experience ya kwanza kwa huu mwaka.
Amani Worship Experience. Okay.
Yeah.
Yeah. That's good. Kwa hiyo na sisi tuongee tu amani leo.
Kweli.
Si ndio maana yake? Some last week tulizungumza mambo mengi lakini tukamaliza tukiwa tumesema leo nini tutakuja kusema. Kumekuwa na vitu ambavyo kama havieleweki kwenye kanisa au kwa watoto wa Mungu, kwenye maneno ambayo yamezungumzwa kwenye Bible, yamewachukua wameenda wamepotea kabisa. Kwa sababu yale maneno tu mtu ambaye alikuwa anasema. Yesu alisema, Paul alisema, nani, kila mtu aliyasema, lakini walikuwa wanasema kitu gani kimefanya yani kanisa limepotea kabisa. Hasa hili neno tarumbeta, PARAPANDA, PARAPANDA italia. Umeelewa? Na ndio tukaimba ule wimbo. PARAPANDA italia. Leo Paul anaweza akatuimbisha vizuri. Juzi tulimba sauti ya 250 ikawa hata haieleweki hii ni ya nini. Umeelewa? PARAPANDA italia. Alafu baada ya PARAPANDA kulia wafu watafufuka. Wengine kuna sehemu zingine nasema PARAPANDA italia, Bwana atakuja na mlio wa PARAPANDA, si ndio? Yaani kuna maneno mengi yanasema. Kwa hiyo PARAPANDA imekuwa ni kitu ambacho yani kama kuna kitu kinasubiriwa kabisa chini ya jua, kilicho kikubwa kabisa, hakuna kinachozidi PARAPANDA. Nasikia unyakuo. Nasikia unyakuo. Kwa hiyo PARAPANDA inahusishwa vile vile na unyakuo. Kwa hiyo PARAPANDA italia afu unyakuo utatokea, sijui vitu gani yani. I say, nikasema imwe, hebu leo tujifunze what is this trumpet?
PARAPANDA.
PARAPANDA ni nini? Hii PARAPANDA ilizungumzwa na kina nani? Je, wao ndio walianza kuizungumza au ilizungumzwa hata huko nyuma? Je, Yesu peke yake alikuja ndo akaongea PARAPANDA? Au Paul ndo akaja akaongea tu PARAPANDA?
Au na wengine hawa waliongea parapanda, au kuna manabii wengine huko nyuma nao waliwahi kuongea kuhusu parapanda. Walisema nini kuhusu parapanda? Na walipokuwa wanasema walikuwa wanamaanisha nini? Ushaniona? Kwa leo nataka tujifunze tu polepole kwa dakika hizi chache katika saa hii ya neema kwamba what is the trumpet?
Okay. Okay.
What is the trumpet? Kabla tujaanza nataka nitengeneze msingi mdogo sana wa kusoma Bible.
Okay.
Na wakati nazungumza haya maneno niombe radhi kwa wale kaka zangu katika teaching waliotangulia wakifundisha kwamba naweza nikafundisha kitu ikaona kama vile na challenge, lakini niombe tu radhi kwamba inawezekana tu Mungu aliamua kusema mimi nikiseme hichi, labda yeye hakupewa nafasi ya kukisema. Kwa hiyo niombe tu radhi kwamba anisamehe tu kwa kukubali kusikia sauti ya Mungu kukisema kitu ambacho yeye ni mkubwa wangu lakini hajakisema. Kwa hiyo niombe tu radhi hiyo. Nikisoma kwenye kitabu cha Luka, tuanzie hapo digitali, Luka 24.
Luka 24.
Luka 24.
Tuko pamoja.
Soma kuanzia mstari wa sio nikianza hapa 36 nitakuwa mbali sana, lakini twende tu pole pole. Muda tunao, tuna karibu miaka kadhaa ya kujifunza tu hichi kitu.
Mstari wa 36.
Twende tu pole pole.
Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakastuka, wakaogopa, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikononi mwangu na miguuni mwangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone.
Hebu sikiliza hayo maneno.
Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Halo, mzee wa menyu, endelea.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao.
44 sasa, sikiliza hiyo 44.
Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa.
Naomba urudie hiyo sentensi ya nyuma kwa sababu ndio msingi.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Unasikia? Haya ndio niliyokuwa nikiwaambia nilipokuwa na ninyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe. Hilo neno nataka hilo la pili ndio uliseme, mimi nisiseme mimi. Ni lazima yatimizwe.
Yote.
Umesema vyema. Yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, katika Zaburi na katika manabii. And the Bible is full of Moses, Psalms and prophets. The gospel imekuja baadaye. Lakini by then books, not the Bible. By then kulikuwa hamna Bible. Bible imekuja baadaye sana. By then kulikuwa hamna Bible, zilikuwa tu scroll tofauti tofauti ambazo ukiona hii ni scroll, ukisoma huyu ni Jeremiah unajua this is the prophet. Ukimkuta ukisoma huko kusoma kitabu cha Kutoka, scroll ya Kutoka unajua this is the Moses. Kwa hiyo ni Torati ya Musa. Kwa hiyo anasema yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, yani group of books, 5 groups of books za Moses nimeandikiwa kuhusu mimi vyote. Psalms anapoongelea Zaburi, Mithali, sijui nini, anasema hiyo yote yote imeandika kuhusu mimi. Alafu manabii wote, Yeremia, Zakaria, sijui nani, Isaiah, wote wataje wengine na wengine wengi ambao hawajawahi included kwenye hii book, wote wameandika kuhusu mimi, na yote ninavyoongea leo yote yanatimia, yametimizwa. Yaani maana yake nini? Maana yake ni kwamba when you touch this book and start reading, popote utakapoamua kusoma, ukimsoma Yeremia, ukimsoma chochote, lazima uone kutimizwa kwa hayo maneno yote unayoyasoma katika Kristo, kwa sababu yanatimia yote katika Kristo, kwa sababu yote yameandikwa Kwa sababu yake, na yeye ndio alikuja kuyatimiza. Hebu tuende 13 Matendo ya Mitume, tuthibitishe hicho afu tuanze somo letu.
Matendo 13.
Matendo ya Mitume 13:27.
Biblia inasema, kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao.
Hebu ngoja. Ukianza 17, hebu anza nani alipoanza nani paragraph hiyo. Ukianza 17 kama vile tutakuwa hatuikamati vizuri. Kama vile hatutaikamata vizuri. Tuanze hapo 10 na 27. Ngoja niifungue na mimi hapa dakika 0, sorry. Where are you guys? 13. 13. Hebu anza kusoma kwenye mstari wa 26.
Ndugu zangu wana wa ukoo wa Ibrahim na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye wala maneno ya manabii yaliyosomwa kila Sabato yametimiza kwa kumhukumu.
Sikiliza. Kwa kuwa hawakuyajua. Soma sasa hapo tena hapo.
Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao,
Wakao Yerusalemu na wakuu wao, anazungumzia Mafarisayo na viongozi wote wa Yerusalemu ambao kila siku wanasoma scrolls of the books, manabii, mithali, wanasoma kila Sabato, wanasoma kila Sabato. Lakini sikiliza ambacho walikuwa hawakielewi.
kwa kuwa hawakumjua yeye wala maneno ya manabii yaliyosomwa kila Sabato yameyatimiza kwa kumhukumu.
Wameyatimiza. Kwa kumhukumu.
Kwa kumhukumu.
Endelea.
Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamuomba Pilato auawe.
Endelea.
Hata walipokwisha kumaliza yote yaliyoandikwa,
Sikiliza. Kule 44 anasema yale niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, Zaburi na manabii yametimizwa leo yote. Na huku Matendo ya Mitume anakuja anathibitisha, anasema kwa kuwa hawakuyaelewa maandiko ambayo walikuwa wakiyasoma katika kila Sabato, waliyatimiza yote. Waliyatimiza yote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapomsoma nabii yoyote anazungumza chochote. Kwa mfano kuna kitabu kimoja cha Danieli. Hicho kitabu kinawachanganya watu vibaya sana. Na kwa sababu kinawachanganya mambo yake mengi wanayapeleka wakati fulani ambapo hapaeleweki mbali. Lakini naye Danieli ni nabii. Maneno ya Danieli yote yanatimia katika Kristo msalabani. Yaani Kristo akija tu akifa pale msalabani pap, ndio maana ile neno linatimia, anasema yamekwisha. Maana yake yote niliyoandikiwa yamekwisha. Kwa hiyo hakuna nabii mmoja ambaye neno lake halijatimia kwenye Bible. Moja halipo. Moja halipo. Ndio maana anasema, rudia sasa hiyo mstari tu tena, turudi kwenye somo sasa, mstari wa 29.
hata walipokwisha kumaliza yote yaliyoandikiwa, wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kaburini.
Basi. Kwa kumaliza msingi wetu ukae vizuri, tu flow vizuri, tusome 24 sasa, Luka 24 40. Luka 24, turudi pale kwenye Luka 24. Alafu ukiona hichi kitu alafu tuanze somo letu vizuri kabisa. Litakaa vizuri leo, somo litakaa vizuri sana. Mwanafunzi akae tu mkao.
24 ngapi?
Soma, tumalizie sasa. Soma mstari. Soma tu hiyo hiyo 44 alafu tuende mpaka 45 ili iunganike.
Kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
45.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Unaelewa? Kwa hiyo hata wao walikuwa wanasoma, wanamsoma Yeremia, wanamsoma lakini hawaelewi kwani huyu Yeremia anasema nini? Unajua ukisoma kwenye waraka wa Peter mahala fulani anasema hata manabii walitafuta, wakatafuta tafuta haya mambo yaliyoandikwa, uokovu ulioandikwa utakuja wakati gani? Utafanyika kwa kina nani? Walikuwa wanahangaika. Kwa hiyo hawaelewi, wanahangaika. Lakini Yesu alivyowaambia, tuambia yale yote mliyosoma kwenye manabii wote leo yametimizwa. Unajua kwenye Luka 4 mara fulani Yesu anatoka mlimani huko kujaribiwa, anafika, anaingia hekaluni, anashika scroll of the book, anafungua scroll ya Isaya, anasema roho ya Bwana iko juu yangu. Umeshasoma hapo mara.
Amenipaka mafuta kwa uhubiri wanyenyekevu wa habari njema. Akazungumza akazungumza, afu akamaliza akasema, na akachukua ile scroll akaiweka chini, kisha akawatazama akasema, maneno haya yametimia machoni pako, machoni penu hii leo. Unajua alikuwa anafanya nini? Anatimiza scrolls za manabii wote. Yesu ni utimilifu wa unabii wote na manabii wote waliozungumza. Yesu alipokuja ni utimilifu wake. Uwezi ukakaa wewe as a preacher unaanza kuhubiri kwamba nabii fulani alisema kitu fulani afu kitatokea mwaka 2020, miaka 2036. Wewe manake wewe usomaji Bible vizuri. Kwa sababu Christ is the fulfillment of all prophets. Sasa let's go to the trumpet baada ya hiyo foundation. The trumpet wa Thessalonike.
Wa kwanza, wa pili.
Nafikiri ile wewe unaijua Sam, wewe nenda tu kwenye hiyo kaisome, maana mlio wa parapanda. Wewe mhubiri, mimi najua unaijua.
Mimi sirudiki parapanda bwana. Kwa sijui maandiko parapanda yalipo, nipeleke kwenye parapanda tena.
Wewe mhubiri
Yeye unajua parapanda Italia.
Lakini uhubiri. Sababu ambao unajengua labda. Wathesalonike wa kwanza. Sasa mbona unajitoa wewe?
Sura ya ngapi hapo?
Tuanze 4.
Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13.
Tuanze kusema unaona unavyoijua.
Biblia yangu sina vichwa vya habari.
Haya, hebu some hiyo parapanda hiyo inaowazingua watu akili.
Lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Kwa maana ikiwa tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja nawe.
Aha.
Kwa kuwa twawaambieni hayo kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Aha. Nasikia hayo maneno. Sawa, ishi hapo hapo. Sasa hiyo parapanda hiyo, we, hamna kitu kikubwa kinasubiriwa kama hicho. Lakini huyu Paulo wakati anawaandikia Wathesalonike alikuwa anasema vitu gani? Anasema vitu gani? Anasema nini? Kwanza alikisikia wapi? Maana Paulo ujue naye anakisema tu. Naye alikisikia wapi? Anasema naye alikisikia mahala. Lazima alikisoma mahala ndio maana anakisema. Sasa twende kwa manabii ambao walizungumza hivyo vitu. Twende kwa Yeremia. Yeremia ndio alizungumza hivyo vitu na anamaanisha anapozungumza parapanda. Ila Paulo sasa ameileta huku, imewachanganya kanisa, limechanganyikiwa. Lakini Paulo wala hakuwa amechanganyikiwa. Paulo alikuwa anazungumza tu kitu anachokijua.
Yeremia,
Tusome kwa Yeremia 4, tunasoma Yeremia 4. Tunatembea na Yeremia sana leo. Where is this prophet again? I don't see. Soma kuanzia mstari wa the prophet huyu mbona anajificha ficha hapa, prophet Yeremia. Anza kusoma mstari wa 4. Hebu anza kusoma wa 4 hapo. Mbona amejificha sana? Anza kusoma mstari wa 4 hapo. Huyo hapo.
jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Aha. Aha.
Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
Aha.
Tangazeni katika Yuda, hubirini katika Yerusalemu na kusema, pigeni baragumu katika nchi, pigeni kelele sana.
Ngoja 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 kwanza, hujaelewa vizuri unachokisema. Hebu rudia hiyo mistari miwili hapo nyuma. Mstari wa ngapi unausoma?
Huu ni watano, nimeanza mstari wa 4.
Wa 5. Soma sasa.
Jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
5.
Tangazeni katika Yuda.
Tangaza, sikiliza hayo maneno.
Halo, naongea, sikiliza wewe mzazi. Nisikilize vizuri sana. Nisikilize vizuri sana. Kwamba tangazeni. Hebu soma vizuri hilo neno, hajasikia huyu.
Tangazeni katika Yuda.
Tangazeni, unatangaza maana yake nini? Mtu anaposema tangaza, maana yake fanya nini?
Wataarifu, waambie.
Wataarifu. Unatumia nini kutangaza?
Kama siku hizi tunatumia TV, taarifa habari. Au unatumia kinywa.
Lakini kwenye mdomo wako. Alafu inapita kwenye hivi vingamuzi hivi, jamaa wanapata taarifa. Si ndio? Sasa sikiliza hizo maana. Tunaanza kuongea maana ya trumpet. Endelea. Tangazeni.
Hubirini katika Yerusalemu
Unasikia? Tangazeni afu anasema hubirini. Maana sasa na anaibadilisha sasa tangaza lakini hubiri. Endelea. Endelea.
na kusema, pigeni baragumu katika nchi, pigeni kelele sana.
Ngoja kwanza. Pigeni baragumu katika nchi. Baragumu ni nini?
Baragumu ni nani? Lile la zamani lile.
Sawa. Hapa tunaongelea trumpet. Ninapozungumza habari ya baragumu, ninapozungumza habari ya trumpet, ninapozungumza habari ya parapanda, naongelea kitu kimoja.
Okay.
Kwa lugha nyingine anasema pigeni parapanda. Kwenye Bible ya Kiingereza ukienda kusoma utakuta anasema blow the trumpet. Tungekuwa na muda haraka haraka tungeenda tungesoma. Anasema blow the trumpet. Endelea.
Pigeni baragumu katika nchi, pigeni kelele sana.
Kwa kufanya nini? Kwa kuhubiri, kwa kutangaza. Pepe, sio umpige vinanda, hubirini. Wapi? Katika Yerusalemu, katika Yuda. Blow the trumpet. Endelea.
Na kusema, jikusanyeni pamoja tukaingia katika miji yenye boma.
Unasikia hiyo unasikia hiyo trumpet inavyozungumza? Parapanda hiyo unaisikia inavyosema? Jikusanyeni pamoja. Twende haraka haraka. Nenda kwenye mstari wa hiyo hiyo 4 wa Yeremia. Yeremia huyo ndio amezungumza sana kuhusu hicho. Mstari wa 19.
Mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani. Moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza, kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita.
Halo? Halo? Umesikia sauti ya tarumbeta? Kule nyuma, pale nyuma tu tumesema hubirini. Hubirini kwa kusema. Sasa anapozungumza hubirini mbele anasema pigeni parapanda. Umeelewa? Alafu huku anasema sasa mtima wangu sikiliza. Umesikiliza nini? Kwa sababu sauti ya tarumbeta. Baragumu. Pepe, ufanye nini? Nahubiriwa, ufanye kusanyikeni. Ushanisoma? Ushanisoma? Endelea kusoma. 20.
Uangamivu baada ya uangamivu umetangazwa, kwa maana nchi yote imeharibika. Hekima zangu zimetekwa nyara ghafla, na mavazi yangu katika dakika moja. Niione bendera hata lini na kuisikia sauti ya tarumbeta?
Nenda sasa Yeremia. Leo tunatembea tuna Yeremia 6. Yeremia 6. Sasa Yeremia 6 anza kusoma 1.
Kimbieni mpate kuwa salama, enyi wana wa Benjamin. Tokeni katika Yerusalemu, pigeni tarumbeta katika Tekoa.
Again. Pigeni parapanda tena. Mfanye nini? Hubirini. Mhubiri nini? Ongeeni habari za Bwana. Watu wakusanyike. Waondoke katika maangamivu. Watoke katika Yerusalemu. Siku moja nitakuja kufundisha kwa nini anawaambia watu watoke katika Yerusalemu. Nitakuja kufundisha hicho kitu. Nafikiri ni muunganiko hili hili somo. Endelea.
Simamisheni ishara juu ya Bethlehem, kwa maana mabaya yanachungulia toka kaskazini na uharibifu mkuu.
Endelea.
Binti Sayuni uliye mzuri mwororo nitamkatalia mbali. Wachungaji na makundi yao ya kondoo watamjilia. Watapiga hema zao karibu naye pande zote, watalisha kila mmoja mahala pake.
Twende mstari wa 6. Maana Bwana
Maana Bwana wa majeshi asema hivi, jikatieni miti mkafanyize boma juu ya Yerusalemu.
juu ya Yerusalemu
Mji huu ni mji
unaojiliwa.
unaojiliwa, dhuluma tupu imo ndani yake.
Halo? Hivi unasikia hilo neno alilosema? Mji huu ni mji unaojiliwa. Hivi umeshawahi kusikia neno fulani Yesu alizungumza katika Luka? Hebu nenda kwenye Luka 19. Alafu tunarudi hapo. Luka 19 alafu tunarudi hapo. Kuna kitu fulani Yesu alikizungumza katika Luka.
Ndio maana nasema kwamba kila kitu ambacho Yesu alikisema, kila kitu ambacho Yesu alikuja alikifanya ni kitu ambacho kilizungumzwa na manabii. Yeye amekuja kukitimiza tu. Luka 19 nafikiri mstari wa 41. Hebu soma.
Alipofika karibu na mji, alipofika karibu aliona mji akaulilia.
Na huyo ni Yerusalemu sasa. Endelea.
Akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa amefichwa machoni pako.
Yapasayo amani.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapojenga boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu yako, jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Endelea. Endelea. Unasikia? Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Huku nyuma Yeremia anasema mji unaojiliwa. Lakini Yesu anaujilia huo mji, alafu huo mji haujatambua majira ya kujiliwa kwao. Mji gani? Yerusalemu. Umeelewa? Somo letu ni trumpet, ila hiyo nimeigusia kidogo ili tuweke maana ya neno lile anasema mji unaojiliwa. Maana yake nini Yesu alisema? Anakuja kuifulfill kwenye Luka 19, anasema amkutambua majira ya kujiliwa kwenu. Kwa hiyo kwa sababu hamkutambua majira ya kujiliwa kwenu, mtazungukwa nyie, mtaangushwa, mtafanywa nini, vitu kama hivyo. Hilo ni somo la siku zingine. Tuendelee kule kule kwenye Yeremia. Yeremia, endelea kusoma, ulikuwa unasoma mstari wa 6, endelea B yake au C.
Yeremia.
Yeremia 6 mstari wa 6, anzia hapo twende.
Maana Bwana wa majeshi asema hivi, jikatieni miti mkafanye boma juu ya Yerusalemu. Mji huu ni mji uliojiliwa, dhuluma tupu imo ndani yake, kama vile kisima kisivyo maji yake, ndivyo utoavyo uovu wake. Jeuri na kuharibu kwasikiwa ndani yake, ugonjwa na jeraha zi mbele zake daima.
Mstari wa 15. Je.
Je, walitahayarika walipokuwa wameunda machukizo? La, hawakutahayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni.
Hata kidogo, eh?
Basi wataanguka miongoni mwao hao waangukao.
Hao waangukao.
Wakati nitakapomjilia wataangushwa chini, asema Bwana.
Unaona Luka 19 ina connect. Wataangushwa nitakapowajilia, asema Bwana. Inakuja inatimia kule. Endelea mstari wa 16.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaenda katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Simameni.
Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Endelea. 17.
Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikieni sauti ya tarumbeta, lakini walisema hatutaki kusikiliza.
Sikiliza. Tunaongea habari ya tarumbeta. Anasema nami nikaweka walinzi juu yenu, nikasema isikieni sauti ya tarumbeta, lakini nyinyi mkasema hatutaki kuisikiliza. Sauti gani? Kwa lugha nyingine, nami nikaweka walinzi juu yenu, nikasema msikilize sauti ya PARAPANDA, nanyi hamkutaka kuisikia. Lakini ni PARAPANDA ambayo kanisa linaisubiri siku moja ilie. Lakini tangu Yeremia anazungumza, Yeremia anaiona hiyo sauti ikilia. Ndio maana Yohana anapokuja anasema huu mimi ndio ile sauti iliayo nyikani. Maana yake nini? Anasema mimi ndio ile PARAPANDA iliayo nyikani. Sio kama nimeongea sana sana leo.
Na usikia.
Kama navunja hivi, kama nanyang'anya watu makanisa yao. Lakini this is the truth. Tusome Bible tuielewe ilivyo, tusichanganyikiwe. Maana kanisa limechanganyikiwa, ndio maana unaona kila kitu hakikai sawa sawa. Ndio maana vitu vya msingi sasa tumeviacha vya kanisa ambavyo tumepewa, ambavyo ni vya kwetu kabisa. Tunakimbilia vitu vingine kabisa ambavyo sasa hivyo ndio vinatupeleka, tunaviona hivi ndio wenyewe, hivi ndivyo Yesu alivyovileta vifanyike. Vitu vya kupewa sijui mafuta gani, sijui amefanyaje, vitu vya muujiza gani sijui umefanyaje, vitu vya kwamba sijui mtu apandwe akanyagwe kanyagwe huko juu sijui. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu vitu vya msingi tumeviacha, vitu ambavyo Kristo alivifanya tumeviacha, tunabaki kwenye ishara ndogo ndogo tu za watoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya haya maneno ya msingi ambayo hatuyaelewi kwamba PARAPANDA italia. Sasa kwa vile neno lilisema wakati ule PARAPANDA italia, kwa hiyo mpaka leo imeahirishwa PARAPANDA italia, PARAPANDA italia, PARAPANDA italia. Lakini Yeremia anatuambia kwamba PARAPANDA inalia na hao watu hawataki kuisikia. Na tumejifunza hapa PARAPANDA ni maneno, ni injili, ni the gospel. Tumesoma juzi, tunarudi hapo, tunakuja kumalizia. Twende kwa What is this guy spoke? Kuna mtu mmoja alizungumza. Jesus Christ, who's this guy? Alizungumza. Timotheo, Paulo alimwandikia Timotheo. Paulo alimwandikia Timotheo wa kwanza nafikiri.
Wa kwanza, wa pili.
Paulo alimwandikia Timotheo. Paulo alimwandikia Timotheo. Paulo alimwandikia Timotheo, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Hebu isome ile Timotheo wa pili 1, soma kuanzia mstari wa 10. Hapo afu tunarudi pale faster.
Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
Unasikia? Kristo aliyeibatili mauti, yani kubatili mauti, kuifanya mauti isiwepo tena, watu wasife tena, watu waishi milele. Umeelewa? Kwa njia gani? Kwa njia ya Injili. Kivipi? Yani kila unavyosikia Injili, kila unavyosikia ile parapanda, the gospel is the trumpet. Kila unavyosikia parapanda, mauti inabatilika kwako, uzima unafunuka kwako, na hali ya kutokuharibika inafanyika kwako. Kwa nini? Umeisikia tu parapanda, Injili, the gospel. Hakutakuwa na parapanda fulani italia siku moja miaka elfu kadhaa itakayokuja, eti malaika watakuja wanaruka ruka hivi namna hii na parapanda zinapigwa na farasi, sio? Hakuna kitu kama hicho. Anapozungumza habari ya trumpet, anazungumza habari ya the gospel, Injili, neno. Turudi kwa Yeremia. Tumalizie pale.
Tunapomalizia Yeremia ngapi?
Tumesoma 17, tumalizie pale. 6:17.
6:17.
Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta, lakini walisema hatutaki kusikiliza. Kwa sababu hiyo sikilizeni enyi mataifa, mkajue kusanyiko, ni jambo gani litakalotokea kati yenu. Muda kwa sababu umeisha sana. Tutaendelea na hii kitu next week. Lakini at least tumepata picha. Paulo alitoa wapi maneno ya parapanda? Hayakutoka kichwani kwake, aliwasoma manabii. Na manabii walikuwa wanamaanisha nini? Manabii walikuwa wanamaanisha kwamba kuna sauti itakuja ambayo itazungumza maneno ambayo yataleta uzima. Maneno hayo ni Injili, the gospel. Hiyo ndio parapanda. Kwa hiyo tunapozungumza parapanda italia tunakosea. In fact tunatakiwa tuseme parapanda inalia. Na watu wanatakiwa wasikie. Ndio maana Yesu alizungumza kwenye Yohana 5 akasema, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu. Wafu watakapoisikia sauti ya Mungu, ya mwana wa Mungu, nao watakuwa hai. Maana yake ni kwamba wafu watasikia gospel, nao watakuwa hai. Na saa ipo, maana yake haitakuja siku zingine. Kwa hiyo niseme kwamba mtazamaji lazima atakuwa amejifunza kitu kizuri, umejifunza kitu kikubwa, na Mungu ni mwema sana. Nakushukuru kwa kuwa katika hichi kipindi, lakini kuna namba za simu zilikuwa zinapita hapo. Embu subscribe, nani, tuma message kwenye hizo namba za simu kwa lolote lile. Unataka maombi, unataka kuzungumza na mimi, unataka kusema na mimi kwa karibu, piga simu, ongea, tutengeneze appointment, tukutane, tuzungumze, tuelimishane zaidi. Muda hapa ni mdogo na inawezekana kuna maswali mengi unayo. Piga simu upate kupata maelezo zaidi, upate kujifunza zaidi. Lakini zaidi sana tuko pale Grace Club Stakishari, tunaenda sasa hivi tunaelekea huko, tunakwenda kujifunza hayo maneno ya uzima, maneno ambayo sisi tunaita trumpet, parapanda. Sio tunaita, in fact the book, the scroll of the book imeita ni parapanda. Parapanda inalia. Hebu isikilizeni hii parapanda upate kuishi. Acha yale maneno ambayo umezoea kuhubiriwa kwamba hivi ukifa leo utaenda wapi kwenye uzima sijui, sio eti ukifa leo. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Je, wewe unataka kuishi milele? Kama unataka kuishi milele, sikiliza hii sauti. Utakapoisikiliza tu hii sauti, mauti inabatilika kutoka kwako na unaingia uzima. Hii haina dini, hii ni swala ya kusikiliza tu hii gospel kwamba Kristo alikuja duniani akafa akafufuka anaishi. Sasa kama unataka kuishi milele, receive this message, the gospel of Jesus Christ.
Asante sana Bwana Paul, umeelewa au umeelewa?
Ni kweli.
Umezoea kuimba, sisi tumezoea hapa. Tuko vizuri. Tukimaliza miezi mitatu ijayo tuna graduate.
Inabidi niandike wimbo kuhusiana na PARAPANDA.
Kweli hapo, lakini sio PARAPANDA italia.
Sio PARAPANDA italia.
PARAPANDA inalia.
PARAPANDA inalia.
Okay. Basi sawa. Tunaenda break baada ya kuwa na mzee wa Neema asubuhi ya leo. Baadaye baadaye tutakuwa tunaendelea kama ile kawaida, tutakuwa na Dr. Eli na tutakuwa sasa hivi tunafanya mambo mengine tena ndani ya Chomoza ya Clouds TV. Niandikie 0713494110 au Instagram Sam Sasalitis ama nenda Paul Clement _official, alafu tuandikie kule, tuongee kuhusu pa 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 ra ra PARAPANDA.
Wangapi wanajua Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa?